إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: والفجر وليال عشر. Ndugu zangu katika imani, alyawm yaum aljumaa, leo ni siku ya Ijumaa, afdalu ayam alusbu', siku bora kabisa ya wiki. Alyawm yaum aljumaa, leo hii ni yaum aljumaa. Wa salatu alfajri, swala ya alfajri ya leo hii yaum aljumaa ni swala bora ya wiki. Allah jalla jalaluhu anatuambia katika suratul Fajri, anaanza kwa kuwapa kwa kusema wal fajri. Tumesema hii ni wawu alqasam, Allah anaapa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na kwa masiku 10. Tuanze na alfajri, wakati mtukufu huu. Yeyote yule ambaye leo amepitwa na salatu alfajri alete istighfar kwa wingi, kwani kama tulivyosema amekosa swala bora kabisa ya wiki. Ndugu yangu Muislamu, pale unapokuwa umejaliwa wewe kusikia hayya ala salati, hayya ala falah, as-salatu khairu min an-nawm, inuka kabla haijafika lailatun la yuadhanu li salatu alfajri, kabla haijafika siku ambayo hakutaadhiniwa tena salatu alfajri, kabla haijafika siku utakapokuwa kaburini hata ukasikia as-salatu khairu min an-nawm, utakuwa huwezi tena kuamka kwenda. Salatu alfajri, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rak'at alfajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rak'a mbili zile za sunna unaziswali kabla ya salatu subhi ni khair, ni bora kabisa kuliko dunia na vilivyomo duniani. Akhi karim, unataka kuwa katika hifdhi ya Allah, katika dhamana ya Allah, katika ulinzi wa Allah, swali salatu alfajri jamaa msikitini. Wa layalin ashr, Allah anaapa kwa masiku 10. Ndugu zangu katika imani, leo hii ni Jumaa ya mwisho ya Dhulqaada, ni Jumaa ya mwisho ya mfungo pili. Insha Allah Jumatatu, yani baada ya siku mbili, tutarajia kuwa katika tarehe 1, tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi mtukufu katika ashhurul hurum, miezi mitukufu. Jumatatu tutarajia itakuwa ni tarehe 1 ya Dhulhijja, tarehe 1 ya mfungo tatu. Allah jalla jalaluhu anaapa kwa layalin ashr, kwa masiku 10. Mufassirin, jumhur almuhaqiqin wanatuambia kuwa walayalin ashr, masiku 10, Ni haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yataanza siku ya Jumatatu, masiku 10 ya mfungo tatu. Haya ndio ambayo Allah anayaapia, anasema wala yalin ashr, anaapa kwa masiku 10. Walazim la yuqsimu illa biadhim. Allah jalla jalalu aliye mtukufu anapoliapia jambo, jua na hilo jambo kuwa yeye Allah ashalitukuza. Asema walfajri walayalin ashr, na anaapa Allah kwa masiku 10. Masiku 10 haya ni masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 10 matukufu kabisa. Afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, Mtume asema afdalu ayami dunya, siku bora kabisa, siku tukufu kabisa duniani ni ayamu al-ashr, ni haya masiku 10 ambayo yataanza siku ya Jumatatu. Tutarajia Jumatatu itakuwa tarehe 1. Tumwomba Allah jalla jalalu atufikishe katika masiku hayo. Tumwomba Allah jalla jalalu atujalie ni wenye kufunga yaumu Arafa. Tumwomba jalla jalalu atujalie iwe na sisi tutasimama kuiswalia Eid. Masiku 10 haya ibada zote tukufu zimekusanyika katika masiku 10 haya. Ummahatul ibadat, swala imo, saumu imo, zaka sadaka zimo, na alhaji imo. Ibada zote tukufu zimo katika masiku 10 haya. Takhayali ndugu yangu, pengine wewe hukwenda haji, wewe hukwenda haji, hukujaliwa kwenda haji kwa sababu yoyote, lakini ile yomu Arafa unaifunga wewe. Utukufu ulioje huo! Unawaona wenzio kule, ya Allah, la fadla liarabiyin ala ajami, hakuna aliye bora Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. La fadla li abyadhin ala aswad, hakuna aliye bora, si mweusi si mweupe. Ya Allah, umma wote umevaa nguo aina moja, wanalabbi labbaik allahumma labbaik. Nakumbuka kueleza kisa kilichotokea katika yaumu Arafa. Watu washakwenda kwenye jabal toka asubuhi, wanarudi jioni, wanamuona kijana barobaro wa kisiku hizi amejaa, amembeba mzee kwenye mgongo wake, anakwenda naye ni hapa pengine mpaka karibu na Gede, anakwenda naye habibu. Wale wenye kuchukua ile TV ile video ama whatsoever, wanamfuata tu, iwenda mara kidogo iwapumzika, mara kidogo iwatafuta pahali iwampeleka haja nini. Walipofika Muzdalifa, wale wenye kuchukua ile picha wakamwendea, wanamwambia barakallahu fika, ewe kijana barobaro, mashallah, tukuona umembeba babu yako. Akauliza, nani babu yangu? Sema la, samahani, babako. Akasema nani babangu? Allah, nani huyu uliyembeba? Asema simjui, hanijui, mimi ni Mturki, huyu ni Mpakistani. Namuona mzee ashapotewa na watu wake, yualia, ndio nimembeba. La fadla liarabiyin ala ajami, wote wamevaa nguo moja. Ukija kwa juu kuangalia ile yomu Arafa utafikiria ni wadudu chungu hawa. Siku tukufu, walayalin ashr, kwa masiku 10. Msikize Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anavyokusifia haya masiku.
Ibn Abbas anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Faqalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Ibn Abbas anatuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku yoyote ile amali njema hupendekeza zaidi mbele ya Allah kuliko siku hizi, yaani kumi ya kwanza la Dhulhijja. Ma min ayyam, hakuna siku bora zaidi ya siku hizi. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, wala jihad katika njia ya Allah? Mtume akajibu, faqala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Mtume anasema wala jihad katika njia ya Allah isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, kisha asirudi na chochote katika hivyo. Ende katika jihad apokonywe kama ni mali yake na kila alicho nacho. Ma min amal alamalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna siku yoyote ile amali njema hupendekeza zaidi mbele ya Allah kuliko siku hizi. Hakuna masiku ambayo ni bora kufanya matendo mema ndani yake kuliko masiku haya, yani masiku 10. Haya ndiyo masiku 10 yatakayoanza Ijumaa tatu kulu insha Allah. Anaendelea Rasulullah kutuambia sallallahu alayhi wasallam, ma min ayyam a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, hakuna siku zilizokuwa tukufu kwa Allah, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi, na zilizokuwa vitendo vyake vipenzi kabisa kwake Allah kama siku hizi 10, min hadhihi al-ayyam al-ashr. Sasa msikie Rasulullah atuamrisha nini? Asema faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, basi zidisheni tahlil na takbir na tahmid katika siku hizi tukufu. Mtajeni sana Allah kwa tahlil, takbir na tahmid katika siku hizi 10. Maulama wanatuambia at-takbir yanqasimu ila qismain, hii takbir ambayo tuisema imegawanyika sehemu mbili. Kuna moja ile mutlaq na nyingine inaitwa muqayyad. Mutlaq ni takbir za nyakati zote, wa huwa alladhi la yataqayyadu bi shay fayusannu daiman fi as-sabahi wal masa qabla as-salati wa ba'da as-salah wa fi kulli waqt. Takbir mutlaq ni takbir ya nyakati zote, wakati wote, usiku au mchana, tokea unapoingia mwezi wa Dhulhijja, yani toka pale utakapohakikisha kuwa mwezi wa Dhulhijja, na hapo tutarajia insha Allah, wallahu a'lam, itakuwa ni siku ya Jumapili baada al-maghrib. Tokea unapoingia mwezi wa Dhulhijja na unaendelea mpaka siku ya mwisho ya Tashriq. Hizi siku zimegawanyika. Kwanza kuna siku 10. Siku ya 9 ya hizi siku 10 ndio yomu Arafa. Siku ya 10 ni yomu Eid al-Adha, siku tukufu hiyo.
Ni yaumul Eid, yaumul nahar, siku ya kuchinja. Hiyo ni tarehe 10. Halafu zile siku tatu zinazofuata, tarehe 11, 12 na 13, zinaitwa ayamu tashriq, siku ambazo mahujaji ndio ambazo wanarusha mawe, ndio ambao wanapumzika Mina. Tumwomba Allah jalla jalaluhu kwa kila ambaye hajajaliwa kwenda haji, tukuomba Allah tukiwa katika nyumba yako msahilishie, aweze naye ya Rabbi kuja kulabi katika pahali patukufu pako. Tarudia, at-takbir yanqasimu ila qismain, mutlaq wa muqayyad. Takbir ya kwanza ni takbir ya nyakati zote, toka mwezi unapoingia unaanza kukabir. Tusema siku zote, ndugu yangu, usione haya, usione haya kutoa sauti. Isiwe kama baadhi yetu anapoghadhibika ndio sauti yake inasikika. La, itoe sauti yako. Na muqayyad ni takbir za nyakati maalum, wa huwa alladhi yataqayyad biidbari salah, takbir baada ya kila swala, na huanza asubuhi ya siku ya Arafa. Ile asubuhi ya fajri ya yomu Arafa, watu baada ya swala wanaanza kukabir katika swala zote. Mkabir Allah jalla jalaluh, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Anaendelea Rasulullah kwa kutuambia, ma min ayamin a'zamu inda Allah wala ahabu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Katika siku hizi mtajeni sana Allah kwa tahlil, kwa takbir, kwa tahmid. Takbir ni kusema Allahu akbar, tahmid ni kusema alhamdulillah, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah. Msikie Sayyidul Khalq, bwana wa viumbe sallallahu alayhi wasallam asemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Msikize Rasulullah, msikize ndugu yangu kwa masikio, la kwa moyo wako. Asema afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, yani ashru Dhulhijja, bora kabisa wa siku za dunia. Afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, bora wa siku za dunia. Man alqail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Afdalu ayami dunya, bora wa siku zote duniani, ayamu al-ashr. Afdal, Mtume asema hakuna mfano wake. Sijui wanielewa, nakwambia Mtume ndio asemaye. Usijaribu kutumia akili yako kutaka kidogo kumfanya Ibilisi na shetani akutezee. Rasulullah huwa alqail, yeye ndio anayesema. Rasulullah, afdalu ayami dunya, bora wa siku za dunia, ayamu al-ashr, yani ashru Dhulhijja, yani siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, mfungo tatu. Nairudia tena hii hadithi lakini kwa urefu. Mtume asema afdalu ayami dunya al-ashr, yani ashru Dhulhijja, bora kabisa ya masiku ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Qila wala mithluhunna fi sabilillah, wala hakuna mfano wake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qala, hapa sasa ni azime masikia, sikia uzito wa Rasulullah anapozungumza. Qala wala mithluhunna fi sabilillah, hata mfano wake katika njia ya Allah, illa Sasa mwenye Mtume asema illa, sikiza vizuri, rajulun afara wajhuhu biturab, illa rajulun afara wajhuhu biturab, ila mtu aliyeufunika uso wake kwa vumbi. Illa rajulun afara wajhuhu biturab, wa huwa kinaya. Sasa wenye kutufasiri watuambia wa huwa kinaya an kathrati sujud, ile kuwa uso wako bapa lako kuwa lina vumbi linamaanisha hasa ni wewe kumsujudia. Mwajua zamani watu walikuwa wakisujudu kwenye mchanga, kwenye vumbi, kwenye udongo. Illa rajulun afara wajhuhu biturab, ila mtu ambaye aliyofunika uso wake bapa lake na vumbi, yani mchanga, naye ni kule kukithirisha kusujudu kwenye swala, ambapo uso baba unagusa ardhi, mchanga na vumbi, pale anapokuwa kwenye sujudu, anapomsujudia Allah kwenye swala. Akhi alkarim, twaingia katika siku tukufu. Badiru qabla an tubtadaru, nairudia hii kauli, badiru qabla an tubtadaru. Ndugu zangu, fanyeni haraka, harakisheni kutenda mema. Kabla an tubtadaru, kabla hamjaharakishwa kupelekwa makaburini kuzikwa. Sijui ifahamu lugha ndugu yangu. Ummati Muhammad anapokufa mtu hufanywa haraka, na ndio kwenye sunna yuharakishwa kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa, kwenda kuzikwa. Waja mema wanatuambia badiru, fanyeni haraka kufanya mema, kabla an tubtadaru, kabla hamjaharakishwa kwenda kuzikwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zanguni, maudhui ya Ashr Dhulhijja ni maudhui pana ndefu kubwa, haimaliziki kwa hutuba moja. Tumalizia katika siku hizi tukufu za Dhulhijja, akthiru fiha min al-amali salih, kathirisheni sana ndugu zanguni kutenda mema. Kila jema ambalo walijua lipatilize kulitenda. La kwanza at-tauba. Akhi al-karim, Katika sifa za Allah ni asitir, mwingi wa kustiri. Sote hapa tumestiriwa kwa sijui nikueleze vipi, tumetenda mangapi maovu, mabaya, maasi, Allah anatustiri. Na tuomba Allah jalla jalalu kama alivyotustiri na siku hiyo insha Allah tughufirie. Kitu cha kwanza ni at-tauba, arrujuu ila Allah, turudini kwa Allah, leteni istighfar kwa wingi. Tulisema kwanza kabisa ni hizi takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Tulete istighfar kwa wingi katika hizi siku 10. Naam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ni kweli hapana shaka kuwa katika mwezi wa Ramadhan Qur'an iliteremshwa, lakini mwezi wa Ramadhan ushatuaga. Amma kalamu Allah sayabqa ila yaum Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu haya Qur'an itabaki mpaka siku ya Allah jalla jalaluhu. Siku hizi kwa wale ambao pengine tuliteleza na kupitikiwa, tukathirisheni kusoma Qur'ani, qulu insha Allah, tumdhukuru Allah kwa wingi. Toa sadaka ndugu yangu, as-sadaqa, ule uchache ulionao utoe kwa mwenye kuweza, afunge hizi siku 9, siku bora hizi. Yule ambaye pengine atakuwa mvivu afunge Jumatatu Alhamisi yake, lakini yaumu Arafa isimpite. Yaumu Arafa tia nia, lakini kama yawezekana zifunge hizi siku 9. As-salah, wangapi wetu wamepitwa na swala za jamaa, si fajri si swala nyingine. Siku tukufu hizi sasa zinaingia, tushakwambia ndugu yangu, zaanza lini? Si saa pengine utaitegeza, ni masiku 9, lakini ya 10 yake ndio Eid, siku 10 tukufu kabisa katika dunia, tuzifunge. As-salah, akhi al-karim, salli qabla an yusalla alaik, ndugu yangu swali kabla hujaswaliwa. Ya Allah, wangapi wetu wasahau hili linalofuata, ala wahiya birrul walidain, kuwatendea mema wazazi. Kila ambaye ana wazazi wake wako hai aseme alhamdulillah. Ndugu yangu, fanya bidii kuwatendea wema, na kila ambaye wazazi wake wameshatangulia makaburini, bado mlango haujafungwa, asisahau kuwatolea sadaka, asisahau kuwaombea Mungu. Hizi ndizo siku tukufu. Ikiwa hukuendelea kuwaombea wazazi, hukuendelea kuwaombea Waislamu, watoto wako usiwasahau kuwatia kwenye dua, usiwasahau majirani zako, masahib zako usiwasahau katika dua. Siku bora hizi, tanguliza wewe kutoa salamu, lisha maskini. Umejua kuna ndugu zako wameteta, kuwa ni sababu ya kuwapatanisha. Amrisha mema, kataza maovu. E ulimi wako ndugu yangu, chunga huu ulimi katika hizi siku 10 ndugu yangu, zungumza mema, acha uongo. Siku 10 hizi, ziyaratul mardha, kuwatembelea wagonjwa. Na Mtume amesema Kutembelea wagonjwa, hakusema kuwa ni fulani, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka anakwenda kumtembelea mgonjwa, kijana wa Kiyahudi, biabi huwa wa ummi Rasulullah, walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Anakwenda anamtembelea kijana, yuko hali makhtut. Mtume anamwambia kul la ilaha illa Allah. Kijana wa Kiyahudi, kijana anamwangalia babake, babake anamwambia ati Abul Qasim, mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume kutoka, kijana anakata roho huko, anakufa, anasikia kilio Rasulullah. Mtume anasema nini? Asema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Hakusema mimi nimemsilimisha, asema alhamdulillah, anamshukuru Allah ambaye yeye kwa utukufu wake amemwokoa, amemlinda, amemwepusha na moto. Ziyaratul marda, tembelea wagonjwa ndugu yangu. Iko mustashfa hapa, iko General Hospital, nenda tu kutembelea wagonjwa. Jitahidi ndugu yangu kuchuma mazuri, vitu vya halali. Mambo ni mengi, lakini hili la mwisho lisikie vizuri. Kwa kumalizia, salamatu sadri wa tarku shahna. Hebu ujalie moyo wako na kifua chako kiwa kisafi. Ondoa chuki, ondoa bughdha, ondoa undani, toa. Hizi ni siku tukufu. Mmoja katika waja wema sema, namuonea ajabu mja anamwomba Allah, anamwambia ya Allah nighufirie madhambi, ya Allah nisamehe madhambi. Hali yeye huyu mtu ambaye anaomba msamaha kwa Allah hayuko tayari kuwasahau waja wa Allah. Tukathirishe kumswalia Rasulullah. Allah anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل أولادنا وبناتنا من الصالحين والصالحات. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله.